Pale ungekuwa na watoto usingefanya biashara ya ukahaba.
Mwanangu ana baba ana mama.
Inuka, umeshindwa kufanya biashara eh.
Hapana.
Nani yake sasa kama ana baba?
Ana baba kafa mwaka jana tu hapa.
Wewe sio mama.
Mwache atainuka tu mwenyewe.
Mwache. Meneja yuko wapi?
Meneja.
Meneja njoo hapa. Tumetoa taarifa kwa kipindi cha wiki zote mbili zilizo. Mlinzi wa hapa ni nani? Wewe ulikuwa unafungua iko wapi? Huyu bwana ana gari yake hapa. Iko wapi? Sasa akasema imepotea. Thibitisha.
Wewe twende kule hiyo sura. Nenda kule.
Ukae chini.
Hapana mama.
Wewe kaa chini kwanza.
Habari ya kurudi tutakutandika.
Wewe inuka.
Washuke, mnabembeleza mimi shuke wote.
Usikalie siti. Sogea ndani, sogea ndani.
Sasa kusikiliza.
Nani? Chukua gari nyingine. Chukua nani?
Mponzi, ngoja niwaambie apande Mponzi.
Sio umekuja kwenye maeneo sio kwako. Hujui hayo nini? Wewe umesaini wapi?
Hajaandika sehemu yoyote.
Sikiliza. Hayo unayosema nitakudhalilisha zaidi. Wewe nenda tufuata sheria. Usitake nikufanyie kitu ambacho hutoamini.
Jamaa maiki yake iko vile. Sogea. Sogea meneja.
Kaleta gari nyingine.
Idadi, naomba idadi yao.
Afande Mponzi. Hapo ipo nani mwingine aliyobaki?
Hapa zote. Wewe nani wewe? Wewe
Subiri kwanza.
Simama hapa gari. Wewe. Mnahesabu lakini.
Panda hapo. Kaa chini usimame.
Wanajificha, chukua kabisa mpaka usiku. Shida angalia huko.
1 2 3.
Kila mshikaji wangu kama umeamua nionekane.
Ngapi?
Sasa jamani, mbona mnatupeleka mnatuwashuka huko jamani?
Wewe njoo.
Bonzi gawa askari hapo.
Mmoja kule hapa, wengine
Mmoja kule, mmoja huku, au nenda kidogo. Hapa hamna askari hapa. Kwa usahihi.
Chini sio kwenye siti, chini sio kwenye siti.
Wangapi tunahesabu?
Kavaa suruali alafu nguo alikuwa. Unakaa chini sio kwenye
Ngoja watakaa tu.
Kamera nataka kuwahesabu. Kamera ziwahesabu.
Simamishe sura hiyo. Wewe
Asiende huko. Wewe acha hiyo.
Ngoja, kuna gari nyingine kule.
Hawajajaa bado. Tulia, ameambiwa ukifika utasema. Panda kwanza.
Wewe.
Babu tulia kwanza.
Na wewe hapo mzee shuka.
Chuchumaa hapo chini.
Na huyo kupiga kwa watoroka kijana kijana huyo.
Chuchumaa chini. Chuchumaa.
Kakimbia.
Chuma chini.
Paza chuchumaa chini.
Tumetoa taarifa kwa kipindi cha wiki zote mbili zilizopita. Kaa hapo chini, kaa hapo, kaa hapo. Kwamba wilaya yetu ya Ubungo tumepiga marufuku biashara zote za ukahaba. Lakini mkazani kwamba tumeanza kwa nguvu ya soda. Niliwaambia operation tulioanza, operation ya kutokomeza biashara ya ukahaba kwenye wilaya ya Ubungo, na ndio sababu kwa nini tuko hapa. Tulianza Manzese, maeneo ya uwanja wa Fisi. Operation hii ni endelevu katika viunga vyote vya wilaya ya Ubungo. Tumekwenda Riverside mpaka External, na leo tumeendelea hapa Sinza katika maeneo ya Meeda, Kitambaa Cheupe, lakini na magesti yote ya PR na maeneo mengine. Operation ya leo ilikuwa ni serious operation ya kuhakikisha tunakamata madada poa na makaka poa, wanaonunua na wanaonunuliwa katika wilaya yetu katika maeneo haya. Tumekamata watuhumiwa wa biashara ya ukahaba 30, kwa maana ya wanaume watano na wanawake tumekamata 24, tumekamata 25, na wote hawa wamekutwa katika maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kujiuza, na kimsingi maeneo walioyakutwa wengine tumewakuta kwenye madangulo, kwa tafsiri ya nyumba za wageni zilizogeuzwa kuwa madangulo. Mtu analipia shilingi 10,000 kwa siku, yeye anaenda kulala na watu zaidi ya watano mpaka sita. Kwa hiyo tumezifungia pia baadhi ya gesti ambazo pia zimetumika kama sehemu ya madangulo, lakini pia tumewaelekeza wamiliki wa hii baa ya Meeda hapa Kitambaa Cheupe kwamba kwa siku ya leo lazima wafunge kwa sababu wamewaaccommodate malaya takriban zaidi ya 7, 8, 9, 10 wametoka hapa. Na sisi tunachokikataa ni watu kusimama na kufanya biashara ya kujiuza katika maeneo ambayo wao wameomba leseni ya kufanya biashara ya kuuza vinywaji, ya kuuza chakula, wameomba biashara ya kurusha matangazo kwa maana ya mziki, lakini shughuli inayofanyika hapa ni tofauti na kitu ambacho kinaendelea. Nitoe rai na nitoe wito kwa wakazi wote wa wilaya ya Ubungo, waunge jitihada hizi za kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kutokomeza biashara ya ukahaba. Tunachokilenga hapa ni kulinda maadili yetu, kulinda desturi, mila, ada na tamaduni zetu kama Watanzania. Hatutaki kuona tunavunja sheria, lakini pia tunavunja maadili yetu. Sheria za nchi haziruhusu biashara ya malaya, biashara ya ukahaba, lakini pia imani zetu za kiroho hazituruhusu hiki kinachoendelea. Kumekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili. Matendo haya yamekuwa mengi, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa na shughuli mbalimbali zinazofanyika za kinyume na maadili. Kwa hiyo kilichofanyika kitaendelea kufanyika na maeneo mengine yote. Kwa hiyo wenye baa na waelekeza waache kuwapokea watu wanaofanya biashara ya kujiuza, madada poa na makaka poa. Lakini pia nawaelekeza watu wenye gesti wasizigeuze gesti zao kuwa madangulo. Hiyo ndo mambo ya msingi ambayo natoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa gesti, nyumba za kulala wageni, pamoja na bar, night club ambazo ziko kwenye wilaya yetu, wote waache. Lakini ni maelekezo pia kwa watendaji wa kata na mitaa kuendelea kufanya operation hii. Operation hii sio ya mtu mmoja, inatakiwa iendelee kila siku ya Mungu mpaka biashara ya ukahaba itakapokoma. Waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, polisi kata na watu wote waendelee kufanya kazi hii na wahakikishe wanaifanya kazi hii kwa umakini mkubwa na kuongeza nguvu zaidi.